Okay, pia tupo hapa na bosi Joseph Kusaga, mmoja kati ya watu ambao wamekuja hapa kuhudhuria katika huu msiba wa ndugu yetu kipenzi chetu Ephraim Kibonde. Bosi, heshima yako.
Nashukuru sana.
Pole sana kwa matatizo.
Asante sana.
Kwa upande wako wewe, Ephraim alikuwa ni mtu ambaye mmeshiriki naye katika safari ya mwisho ya RugeMutahaba mpaka Bukoba. Hali yake kwa upande wa kule Bukoba ilikuwaje?
Unajua ilikuwa ni kitu cha ghafla sana kwa sababu hakuwa mgonjwa kiasi hicho, lakini alipata matatizo tu pale tulipokuwa Bukoba, na alipopata matatizo Bukoba walimpeleka kwenye huduma ya kwanza akawa stabilized. Tukafika Mwanza, naona hali yake haikuwa nzuri sana. Dr. Isaac na Derek wakashauri kwamba ni vyema ashuke Mwanza ili aweze kuhudumiwa zaidi. Tukampeleka hospitali Mwanza, madaktari wakamstabilize, akawa yuko sawa, na hata mpaka tunaagana jioni yuko sawa. Kwa hiyo lakini ghafla asubuhi ndio tukapigiwa simu saa 12:30 kwamba hali yake ilibadilika ghafla na ametutoka.
Kabla hajakutwa na mauti, unakumbuka ni kitu gani ambacho wewe ulizungumza naye?
Sisi tu wote tulikuwa tunazungumza kuhusu mazishi ya Bosi Ruge, kuhakikisha kwamba tunamzika vizuri. Kwa hiyo naye alikuwa mstari wa mbele, nafikiri alikuwa MC kwenye shughuli zote. Kwa hiyo unajua mara nyingine mtu kama hutegemei, hata leo wewe hutegemei, unaaga dunia, huwezi kuwa hata na maneno yoyote zaidi ya kuzungumza kwa sababu uko sawa. Ukiwa kama umelala kitandani, umeugua kwa muda mrefu, ni rahisi hata kuzungumza maneno hayo kwamba kwa sababu unajua umelazwa, labda kuna mauti inakukuta mbele. Lakini yeye alikuwa yuko sawa na tumekaa pamoja, na usiku kabla yeye na Gardner tumezungumza, tumecheka, tumefanya mambo yote yanayohusiana na mazishi ya Ruge bila kujua kwamba haya mambo yangetokea ghafla.
Okay. Umeondokewa na watu muhimu sana katika CloudsMedia pale, wewe pamoja na watu wote ambao mnashiriki pale katika ile media yenu ya Clouds. Unadhani pengo la Ephraim pamoja na Ruge linaweza likazibwa kwa namna moja au nyingine?
Pengo la Ruge na EphraimKibonde ni pengo kubwa sana sana sana. Lakini mimi kwanza ni kuwashukuru hao watu wawili, Ruge na Ephraim. Ruge alikuwa ni mtu ambaye ametoa mafunzo mengi sana kwa vijana wengi sana. Ephraim hali kadhalika yeye ndo amejenga vijana wengi sana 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 kwenye tasnia ya habari. Kwa hiyo katika kujenga kule waliweza kuwapika vijana wengine ambao kiukweli whether sisi hatupo au tupo wanaweza kuendelea na shughuli. Ingawa ni pengo ni kubwa, lakini na uhakika wa vijana ambao wameshawajenga wao na kwa nani wanaweza wakafanya kazi nzuri zaidi. Na mimi kwa sababu na mimi sasa lazima niwepo full time ili kusaidia nihakikishe kwamba nawapika zaidi hao vijana, unaona, kwa sababu wote akina Kibonde na akina Ruge walipikwa na mimi. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa ni kitu kigumu mimi kuweza kufanya hivyo. Na uzuri sasa hivi vijana wote wako wana ari kubwa ya at least kuhakikisha legacy ya hawa watu wawili inabaki, kwamba sio kwamba wameondoka nayo. Kwa yale mazuri waliyofanya, na uhakika kabisa hao vijana wengine wata improve zaidi na kufanya mema zaidi.
Kwa kipindi chote ambacho umekuwa ukiishi na Ephraim na kufanya naye kazi, kwa ufupi labda unaweza kutuelezea alikuwa ni mtu aina gani?
Mtu mahiri sana, mtu ambaye anajua kazi yake, mtu ambaye alikuwa anapenda kazi yake, mtu ambaye kiukweli kabisa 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 alibadilisha hata style ya utangazaji. Kama unakumbuka, wao ndio walianza na kipindi cha michezo cha nusu saa. Ni mtu ambaye amefanya mengi kwenye tasnia ya habari.
Una chochote cha kuambia familia pamoja na watoto ambao wameguswa na huu msiba?
Mimi ni kuwapa pole sana, washerehekee maisha mazuri ambayo Kibonde alikuwa, wawe proud na mtoto wao, kwa sababu kiukweli ameondoka, lakini ameacha alama kubwa sana ambayo itadumu miaka na miaka na miaka. Kwa hiyo mtoto wake naye vile vile ajaribu kuangalia kama anaweza kapita kwenye viatu vya babake, itakuwa vizuri zaidi.
Okay, pole sana kwa msiba.
Asante sana.